Mwanamke anafika na pesa inafika. Naogopa Juju, muamini Makame aliaminiwa kwa pesa na mwanamke kwenye familia hii ya Menyang'au ni Makame. Watu wote huko kwenye familia za nje wakisikia, hey, yule yuko na Wasafi, mama yangu, lakini sio Makame. Na tulikuwa tunaongea asubuhi nyumbani kwa Diamond, lile neno tulizungumza kwamba hakuna mfanyakazi leo atakayekosa kwa sababu bwana fedha anaoa. Tazama wote wapo, mpaka Edo Kumwembe yupo. La mwisho kabisa, ambalo si la muhimu, ni waombe ndugu zangu, ndoa ni baina ya watu wawili, mke na mume. Achana na simu ya Makame. Simu ya Makame anachati na majambazi. Na Makame kama mwanamke umemsave Babu Tale mfute, mimi mwenyewe nipo. Na kama kwenye simu yako umemsave mwanamke mwingine Mr. Simba, kumbe sio Diamond, mfute. Hii ndio furaha yako. Zamani tumezoea si familia ya Wasafi kama mnavyotuona, hakuna hata mwenye mvi hata mmoja, baba brother pale na mimi mwenyewe, kwa sababu hekima yetu haianzii kwenye uzee. Ujana ndio hekima tosha. Na unapomchukua mtu kama Makame kusimamia familia kubwa kama ya Wasafi, wewe ukimtimua, umpiku Makame, umfunike Makame, uoe kama Makame, utuoneshe kama na sisi kwamba na mimi naoa. Neno moja niseme, MC aliniambia, aliniita akaniambia, boss, najua hauna mke. Ana mikoa yake vitisho vikubwa. Ukioa nitakujengea nyumba. Nikamwambia, he? Sasa nyumba tunazo zaidi ya 5 unanitishia nyumba.
Yeah.
Ugumu kuoa kuwa na hela. Sasa oa tuone. Bro, tajiri yetu kaoa Don Fumbwe. Na hela anayo.
Makofi, makofi.
Sembuse wewe jamani. Kwa hiyo karibu uongee mawili matatu, lakini usiache kumuhusia mke wa Fumbwe atutunzie bwana fedha wetu. Ni hayo.
Asante sana, piga makofi kwa Mheshimiwa Dr. Taletale Masimba.
Lakini pia nimwombe radhi sana ndugu yangu Makame kwa kuchelewa kufika, kwa sababu jukumu tu ya kitaasisi, na kama unavyojua leo yeye ambaye anasimama katika kitengo muhimu hajakuwepo, ilibidi vitu tena tuvifanye kwa namna nyingine. Lakini kwa kipekee sana nimpongeze sana Makame, kama wengi wanamfahamu kama Fumbwe. Kwanza kabisa kwa uaminifu. Mara nyingi tukizungumza uaminifu, watu wanadhani uaminifu sio kuiba fedha. Hapana. Uaminifu ni pale unapopewa jukumu la jambo fulani, lakini kulifanya likafanikika. So tangia namfahamu Fumbwe, tangia mara kwanza nilimjua kupitia Babu Tale, akaniambia bana, kuna kijana anaitwa Fumbwe yuko pale TikTok, mwaminifu sana. Tumeanza naye, tunaenda naye katika show, tukienda kuwapaka. Basi Fumbwe anakaa mlangoni anakusanya zile hela za kiingilio. Na kila show akienda pale zinakuja mahesabu sawia. Akiweka watu wengine tunapigwa, lakini akija Fumbwe mambo yanaenda vizuri. Tukaenda taratibu taratibu, akatoka hapo akaenda mpaka kuwa meneja wake Rayvanny, na mpaka leo tunazungumza hapa, yeye ndio msimamizi wa kitengo kikuu cha fedha katika taasisi nzima ya Wasafi.
Makofi tafadhali.
Haikuwa rahisi, na kadri siku zinavyozidi kwenda, Fumbwe mtu wa kujifunza, anajifunza, anajiongeza elimu. Watu wangekuwa katika position hizo wangekuwa shabweteka kwa sababu anaaminika, lakini kila siku yeye anajiongeza elimu. So ni hivi, huyu amechukua elimu ya ukubwani, sasa hivi anaongeza stashahada zake tofauti tofauti, na nampongeza sana katika hilo. Lakini kikubwa uaminifu. Mimi nitaongea ukweli, mafanikio ya Fumbwe yametokana sana na uaminifu. Katika maisha haijalishi una talent kiasi gani, wewe una uwezo kiasi gani au una nafasi kiasi gani, lakini usipokuwa mwaminifu ni ngumu sana kufanikiwa. Sababu ili mtu akupe dhamana ya kitu chake kikubwa inataka kwanza uaminike sana. Na Fumbwe amekuwa akifanya uaminifu, lakini leo ametudhihirishia uaminifu sio kwenye fedha tu, lakini pia hadi katika mahusiano. Na katika mahusiano nilimwambia Fumbwe, ukipata nafasi ya kuongea katika harusi yako, cha kwanza kabisa tampongeza Bijuju. Tampongeza Bijuju kwa sababu mimi na ndugu zangu wa UN tulimpa kazi Juju. Tukamwambia kamkamate Fumbwe akamatike. Tulimpa kazi. Unakumbuka Shamlake tulikupigia nyumbani pale.
Mimi kakaangu Ricardo Momo na mdogo wangu Santos tukasema Fumbwe yeye ni mtu ambaye alikuwa mshauri mkuu sana katika mahusiano yetu sisi. Ukikosea akushauri, ukipatia akushauri. Au bwana atushauri tu sisi, yeye anatakiwa kamatwe sehemu ili na sisi tunampiga sehemu. Basi tulipoanza mahusiano na Judy tukafurahi sana. Tukamwambia Shemlaki, sisi tuko upande wako. Tunakupa kazi, hakikisha yule bwana unamkamata, yani apindui. Na kazi ameifanya leo bwana ukaoa, tunakupongeza sana Shemlaki. Lakini ndugu yangu Fumbwe, mimi katika swala la ndoa kiukweli sio mshauri mzuri sana kwa sababu sijawahi kuoa. Au vipi bwana? Kwa hiyo maneno atakayoongea ndugu zetu hapa ambao wameoa yazingatie. Lakini mimi kitu kimoja tu kila siku nasemaga kwamba katika mahusiano mnapokuwa watu wawili, sio kila wakati lazima wewe ushinde ukitaka kuishi na mtu. Yaani either umeoana naye au hujaoana naye, sio kila argument lazima wewe ndio uwe mshindi. Kuna wakati mwingine hata kama unaona umeshinda wewe, lakini mwache ashinde, hapo mtaishi na mtu vizuri kabisa. Maneno yangu mafupi ndio, asanteni sana. Na samahani kidogo, Ustadhi alisema ni mpiku, maana kumpiku Fumbwe sasa ni wewe wake wawili, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya siwezi kumpiku ndugu yangu Fumbwe, nitakuwa namvunjia heshima.
Ametoka.
Ambacho kina mitihani mikubwa sana, na mtihani wake ni subira ndio inahitajika kuliko vitu vingine vyote vile, kwa sababu asili ya wanawake unapokaa nao ndani ya nyumba, ukikaa na mke wako wiki moja bila ya kugombana, basi jitafakari, aweza kaendwa endwa jinsia moja kwa sababu.
WCB, na sisi kama familia nzima ya Wasafi tunafurahi sana leo kwa sababu Bwana Fedha